Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa YouTube channel account yetu inayofahamika kwa Neno la UAMSHO, na kualika tena na kukukaribisha tupate kuendelea pale tulipoishia. Okay, tulikuwa tunazungumzia habari za huyu mnyama kwa namna ambavyo ya kwamba injili itakapohubiriwa na malaika, watu wengine wakawa bado hawajashika ile kweli vizuri. Kwa hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu ya kile nilichokusomea ya kwamba wakasema, hey, ni nani awezaye kufanana na huyu mnyama? Ni nani awezaye kufanya naye vita? Ni kana kwamba hata hiyo injili watu wakuitia maana kwamba ni nani, wanasema ni nani awezaye kufanya naye vita? Sasa Mungu ndio akaonyesha advertising kwa kuleta mapigo mbalimbali katika, alikuwa haya ni advertising naita, kwa sababu alikuwa anapiga theluthi theluthi tu, hakuwa anapiga katika ukamilifu wa dunia yote, eh? Kwa mfano ukisoma ile sura ile ya 8, nitakuonyesha, nitasoma kwa haraka mapigo yaliyotokea. Ikawa hivi, baada ya hayo sasa Mungu akaonyesha ili watu wanaositasita kuisikiliza ile injili waisikie, na wale ambao watakuwa wagumu kuyaona hayo advertise aliyoonyesha Mungu, basi hao watakuwa katika hali ya kupotea. Neno la Mungu linasema, nami nikawaona wale malaika saba wamesimama mbele za Mungu, na wao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu akiwa na chetezo. Nini kikatokea? Nitaanzia mstari ule wa 4. Anasema, na moshi ule wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo akijaza moto wa madhabahu akautupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Nini kikatokea? Na wale malaika saba wenye baragumu saba wakajiweka tayari ili wazipige. Hebu sikiliza vizuri. Ikaweje? Mstari wa 7. Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa mvua ya mawe na moto vilivyochanganya na damu, vikatupwa juu ya nchi. Serusi ya nchi ikateketea na serusi ya miti ikateketea, na majani mabichi yote yakateketea. Mstari wa 8. Malaika wa pili akapiga baragumu, na kitu mfano wa mlima mkubwa wakao moto kikatupwa katika bahari, serusi ya bahari ikawa damu, wakafa serusi ya viumbe vilivyomo baharini vyenye uhai 30 vyenye hali, na serusi ya meli zikaharibiwa. Mstari wa 10. Malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka, ikaanguka, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni, iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu ya serusi ya mito na juu ya chemchemi za maji. Na jina lake ile nyota iliitwa Pakanga. Serusi ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalifanywa kuwa machungu. Okay, sawa. Mstari wa 12, malaika wanne akapiga baragumu, serusi ya jua ikatiwa giza, mchana usiangaze serusi yake, na usiku vivyo hivyo. Naona mambo hayo. Mstari wa 13, kisha nikaona nikasikia tai moja akiruka katikati ya mbingu akisema kwa sauti kuu, ole, ole, ole wao wakao juu ya nchi, kwa sababu ya sauti za baragumu zilizosalia za malaika watatu walio tayari kupiga. Okay, sura ya 9 mstari wa kwanza. Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka lile shimo kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimo. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu ya walio nayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiazuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, Ila wale watu wasio na muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi 5. Na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge au mapo mwanadamu. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama mataji, na mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu, nao walikuwa na nywele kama nywele za mwanamke, na meno yao yalikuwa kama meno ya simba, nao walikuwa na dilii kifuani kama dilii za chuma, na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari ya farasi wengi waendao kasi vitani, nao wana mikia kama ya nge na miiba, na nguvu yao ya kuwazuru wanadamu miezi 5 ilikuwa katika mikia yao. Na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu. Jina lake kwa Kibrania anaitwa ni Abadoni, na kwa Kigiriki analo jina lake anaitwa Apoliano. Maana ya majina maana yake ni kwa Kibrania maana yake inaitwa maangamizi, na kwa upande wa Kigiriki ana maana ya mwangamizi. Umeona? 12 mstari nasema, ole wao, pigo la kwanza limekwisha pita, tazama bado yako mapigo mawili yanakuja baadaye. Malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa, na waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na miezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa milioni 260 kihesabu yao. Na hivyo ndivyo nilivyowaona hao farasi katika maono yangu, nao walikuwa walikaa juu yao, na wanadirii kifuani, na za wekundu kama pamoja, moto, na buluu kama johari ya rangi ya samawati, na manjano kama kiberiti, na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba, na katika vichwa vyao hutoka moto na moshi na kiberiti. Theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto huo na moshi huo na kiberiti hicho yaliyotoka katika vinywa vyao. Kwa maana nguvu za hao farasi ni katika vinywa vyao na katika mikia yao, maana mikia yao ni mfano wa nyoka, ni ina vichwa, nao wanazuru kwavyo. Na wanadamu waliobaki wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasiwasujudie mashetani na sanamu za dhahabu na fedha na shaba na za wale na za miti zisizoweza kuona wala kuisujudia wala kutembea, wala hawakuhutubia uuaji wao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wizi wao. Haleluya, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, umeona kwamba hii advertising niliyokuambia ilivyopigwa, basi nilikwambia kwamba kuna watu ambao hawakushika vizuri injili, ambao hawakushibaga injili nzuri inayohubiriwa sasa, na hawakuishiba vizuri injili ya wale malaika katika nyakati hizo. Lakini pia watu hawa pia hawakushiba injili ya malaika. Sasa Mungu akaonyesha advertising ya haya mapigo niliyokusomea sura ya 8 katika Ufunuo na sura ya 9.
Sasa anasema maana yake mwishoni hapa mstari unavyoona inasema baada ya hayo mapigo sasa kuna walikufa, yani ilikuwa inaenda theluthi theluthi. Na hao ilikuwa ni onyo kwa ajili ya wale ambao hawajaamini vizuri, wasadiki kwamba hey, kumbe yule mnyama aliyejifunua na kusema ni nani au afananaye naye ni nani wa kufanya vita, akasema hey, kama mapigo haya yametokea kumbe kweli Mungu kweli. Yaani maana aliwaaminisha huyo kwamba ni hakuna kushindana naye, yeye ndiye Masihi, ndio kila kitu. Ndio akaonyeshwa hayo mapigo ili wale wa kuamini waamini watoke katika upotevu. Maana neno la Mungu linasema mahali malaika akahubiri akasema tokeni, tokeni kwake. Maana yake ndio hiyo kwamba wakakumbushwa watoke katika hiyo mtawala wa huyo mnyama na sanamu yake. Sasa tumeona kuna watu wakaacha kutubia ule mambo ya yule mnyama wakamkimbia. Kwa hiyo ni moja ya wale ambao idadi yao tuliwaona katika Ufunuo sura ile ya 10, ile Ufunuo sura ya 7, Ufunuo sura ya 7. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, umeona hiyo advertise, kuna watu wataokoka, lakini kuna wengine bado hawataweza kuokoka, watabaki. Kwa watu gani ambao wataweza kuokoka? Ni wale ambao unajua duniani sasa hivi kuna watu ambao ni nusu watu, yaani uhai wao umechanganyika, ni nusu watu, ni nusu mashetani. Hao watu hata iweje wahubirije hawezi kuokoka. Na kundi la pili ni wale ambao tayari walikwisha kutiwa chapa ya mnyama. Mtu ukishatiwa chapa ya mnyama huna uwezo tena wa kuokolewa kwa injili yoyote, wewe ni basi. Hao ndio pia ambao walisalia. Kwa hiyo wale waliosalia, kuna mambo mengi ambayo yangepaswa kutokea sasa. Juu ya huo utawala wa huyo. Ni mambo gani yangepaswa kutokea sasa? Hapa ndio nataka nielekee kukuonyesha sasa. Takuonyesha sasa. Ukisoma Ufunuo sura ya 15 inasema hapa zinazungumziwa habari za malaika wenye mapigo saba ya mwisho. Pigo saba ya mwisho sasa ya kupigwa huo utawala wa shetani, ili sasa baada ya kufuta huo utawala wa shetani, ili Mungu atengeneze utawala safi, ashuke huyo Yesu Kristo, ashuke sasa hapa duniani kuja kuishi miaka 1000 na watakatifu wake. Kwa idadi ya watu niliyokusomea hapa ndio itakamilika, wataunganishwa na kufufuliwa na kuwa pamoja na Bwana akiwa makuhani milele. Haleluya. Kwa hiyo kutakuwa na mapigo katika muda hautoshi kukusomea vyote. Ukisoma hii Ufunuo sura ya 15 kuna mapigo saba. Kuna mapigo saba, ni mengi, ukisoma hapo utayaona. Mapigo saba, na vile vile mstari wa 16 ndio ghadhabu ya Mungu inakamilika sasa. Ndio Mungu sasa hapo akashusha ghadhabu yake, mstari wa 16. Utaona ukisoma sura nzima mapigo yaliyotokea, Mungu alichotenda juu ya huo utawala wa huyo mnyama na wote wanaomsujudia. Sasa katika mstari ule wa 17 kuna habari mpya sasa inaibuka, inaitwa tunamuona kahaba mkuu na mnyama. Kumbuka nimekuwa nikitaja habari za na mpinga Kristo, nabii wa uongo. Huyu mnyama na kahaba, huyu kahaba ni nani? Hii nisikilize vizuri. Kahaba ni mifumo yote ya dini ambayo haifuati mwongozo wa neno la Mungu, ambayo haiongozwi, haimsikilizi, haiongozwi na Roho Mtakatifu. Ni mifumo ya dini ambayo wakati mwingine tunaiona ni kama ni rafiki, kumbe imeasisiwa, ina ushetani ndani yake. Kuna siri ambayo sio ya kumcha huyu Mungu. Kwa hiyo ni mifumo yote ya dini ambayo haienendi katika kweli ya neno la Mungu na kuongozwa na huyu Roho Mtakatifu. Unanielewa? Hiyo mifumo sasa ndio huyo kahaba mkuu. Maana yake nini? Ni hizi ibada za masanamu. Ni hizi dini zinazofanya ibada za sanamu, ni hizi ibada ambazo hazimchi huyu Mungu. Si umeona kule tulisema hawakusujudia tena ile mambo ya vinyako, mara vitu visivyoongea na nini. Nimekusomea nilivyotoka pale, ukuwa unanisikiliza, mstari sura ya 9 mstari wa 11. Hawakusujudia. Maana yake ni nini? Huu ni kahaba yule ambaye hata sasa hiyo mifumo yote ambayo unavyosikia kuna manabii wa uongo, manabii wa uongo, unasikia neno la Mungu inasema kuna mpinga Kristo. Huyu mpinga Kristo anatoka wapi? Ni hiyo mifumo yote ambayo isiyofuata kweli ya Mungu na mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Ndio kahaba mkuu. Ni namna gani? Ni kwamba yeye anapokea watu wote, wanapewa tu uhuru, Wanapewa tu uhuru, walewe, wafanye mambo yote, waabudu mizimu, wafanye ibada za wafu, hamna shida, waabudu sanamu. Hiyo ndio kahaba mkuu. Kama hujanielewa utanitafuta vizuri nikueleweshe. Kwa hiyo hapa ndipo tunaona habari ya huyu kahaba. Lakini ukisoma sura ya 18 kuna ile tuliona malaika, kuna ulimuona malaika alihubiri kule tulivyokuwa tunasikiliza mahubiri ya yule malaika katika ile sura ya 14. Nilikuonyesha sura ya 14 malaika alivyokuwa akihubiria. Yule malaika wa pili alimwambia, ole wa Babeli, umeanguka mji ule mkuu. Ndio hapa sasa inazungumziwa sura ya 14 inazungumziwa kwa kuanguka kwa hiyo Babeli. Sasa inakuja kuanguka sasa, inapigwa hayo mapigo yake. Na baada ya hapo kuna mambo yatatokea sasa. Baada ya hayo mapigo, ikapigwa hiyo Babeli na mapigo mbalimbali, ikaondolewa huo mji ambao ndio makao makuu ya huyo mnyama ambaye ni Shetani pamoja na sanamu yake, ambao wametengeneza mfumo wake wa kuabudiwa wa New World Order. Katika mfumo huo akapigwa, ikaondolewa huo mji. Okay, ikabaki nini baada ya hapo? Ndio sasa ukisoma sura ya 9 utasikia kuna shangwe mbinguni, kuna shangwe mbinguni sasa kuna shangiliwa baada ya hapo. Sasa mstari ule wa sura ile ya 19 nitatamani nikusomee hii kwa sababu ina mambo muhimu. Nitasoma, usijali kwa habari ya muda, nitakusomea. Inasema hivi: baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu, kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na haki, maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliye iharibu nchi kwa uasherati wake na kuipatiliza damu ya watumwa wake na mkononi mwake. Wakasema mara ya pili, haleluya, na moshi wake hupaa juu hata milele na milele. Na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wakasujudu na kumwabudu Mungu aketie katika kiti cha enzi, katika kile kiti cha enzi, wakisema, amina, haleluya. Sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu wetu, enyi watumwa wake wote, ninyi mnaomcha, wadogo kwa wakubwa. Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari, naye ameruhusiwa kuvikwa kitani nzuri ing'aayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Umeona maana hiyo kitani? Kwa hiyo unaona hapa kuanzia mpaka hapo mstari Biblia inaeleza shangwe inayoshangiliwa. Sio kwamba Mungu alikuwa atawali kule mbinguni. Hii wanashangilia utawala wa hapa duniani sasa, ule wa shetani umekoma. Ni wakati ambao Kristo sasa anafanya matayarisho baada ya hayo mapigo aliyoyafanya juu ya hiyo serikali ya New World Order na hiyo mifumo yake yote na huo mji mkuu. Na sasa hapa naye tumeona hapa, nilikusomea kule sura ya 18 juu sura ya 17 kwa habari ya kahawa na ya kahaba, na nilikwambia habari zake, na nikakwambia kwa habari ya 18 kwa habari ya yule Babeli. Sasa tunaendelea kuona anashangilia kwa sababu kwamba mfuu ile kahaba ameondolewa. Maana yake nini? Zile dini za uongo zimekwisha kukoma. Maana unasikia mambo ya uasherati. Uasherati ni upi? Ni hizi dini ambazo ndani yake zimekonteni kila namna ya roho zina, yani kuna mkusanyiko wa kila namna, mizimu iko humo. Ndio maana unaweza ukakuta mtu yuko, lakini mtu amemkubali, yani ni Mkristo, lakini unakuta ana majini, unakuta ana mapepo, eh?
Hii ndio wale ambao unakuta wakati mwingine mtu mwingine huko anaenda kwa waganga, huko anaabudu mizimu. Hiyo ndio mifumo kwamba baadhi ya makanisa yanaruhusu, yanasema okay. Kuna mahali nilikuwa najaribu kusoma tafsiri ya baadhi ya makanisa yanasema hii ni dini ya wote. Unajua maana ya kusema dini ya wote ndio uasherati unaotaja kwamba wote njoni, wewe mlevi, wewe mzinzi, wewe mchawi, njoo. Ndio maana ya dini ya wote. Kwa hiyo hiyo ndio uasherati, kwamba mizimu kila namna ya nini imeruhusiwa na shetani humo, yamo humo ndani, ili mradi tu watu basi. Lakini wanakuwa watu waumini wanakuaga wajui. Kuna watu nimewaacha hapa. Sikiliza, hii ni mada nyeti kwa wewe, kama nimekuacha unaweza ukanitafuta ni tukachambua vizuri neno la Mungu, eh? Sasa umeona hizo habari. Naendelea kwenye ile sura ya 19, naendelea. Mstari wa 11 anasema, kisha nikaziona mbingu zimefunguka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita, na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake viremba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilo lijua mtu ila yeye mwenyewe, naye amevikwa vazi lililoloweshwa katika damu, na jina lake anaitwa Neno la Mungu. Umemwona huyo ni nani? Huyo ni Yesu Kristo. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili kwa upanga huo awapige mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina lililoandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Huyu ni Yesu Kristo. Tazama, umeona hizo habari. Kwa mfano pale kuna mistari ilikuchanganya kuanzia mstari wa 9 alivyokuwa anasema sasa yule bibi harusi ameliziwa. Bibi harusi katika mujibu wa neno la Mungu katika Biblia ni kanisa safi. Ni kanisa safi. Ni kanisa safi. Wewe fuatilia tu vizuri. Muda hautoshi kukuthibitishia hilo, lakini neno la Mungu linasema mwanamke kwenye Biblia linatajwa kama ni kanisa. Na huyu bibi harusi ni kanisa safi. Unasikia bikira, mwanamke bikira, maana yake ni kanisa safi lisilo na mawaa. Maana yake ni watu ambao wanamcha Mungu katika kweli, kwa maana kwa jinsi ya roho na kweli. Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nataka nikuongoze zaidi kidogo tena mstari ule wa 17, Mstari wa 17, nataka tuendelee kidogo, tupige hatua. Neno la Mungu linasemaje hapa sasa? Tunaelekea katika hitimisho. Inasema, kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu, akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njoo mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu. Mstari 18, mpate kula nyama ya wafalume na nyama ya majemedari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na ya watu wa wapandao na nyama ya watu wote, waungwana kwa watumwa, wadogo kwa wakubwa. Na mstari ule wa 19 unaona habari hii inasema, kisha nikamwona huyo mnyama na wafalume wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule, tena na majeshi yake. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, huyo mnyama, na hao walioisujudia sanamu yake. Na hao wawili wakatupwa katika wakatupwa hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti, na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aliyeketi juu ya yule farasi, upanga utokao katika kinywa chake, na ndege wote Wakashiba kwa nyama zao. Haleluya. Umeona hapa tunaona kuna mambo nimeshangaa sana. Utashangaa sana kwamba kumbe kuna habari umesikia habari juu ya hii kesi iliyokuwa inatajwa hapa. Haleluya sana. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali yaliyotokea baada ya hii, ndio ghadhabu ya Mungu ikafuta. Na hii unasikia hapo unavyosema ule upanga ni ile neno la Mungu inasema atawaua kwa dhihirisho la kuja kwake. Yaani akitamka tu ni upanga wakamalizwa. Kwa hiyo ndege walikuwa wanaalika waje kula nyama ya huo utawala huo wa New World Order, ndio hii inakamilisha hapo, na baada ya hapo akafuta. Sasa na baada ya hapo sasa kuna kitu sikuwa nimekuambia kabla ya ghadhabu ya Bwana kutokea hapa. Kwa nini sura za mstari wa 19 mstari ya kwanza ilikuwa shangwe inashangiliwa kwamba maana yake sasa Yesu Kristo anaenda kufuta huo utawala wa New World Order na anakuja sasa kutengeneza mfumo mpya na kuangamiza kila namna ya uharibifu huo utawala wa hao watu na kuanza katika utawala mpya wa wale wenye chapa ya mwanakondoo, ha? Na ndivyo kaanzishwa. Na ndio maana kabla ya hilo tukio ukisoma Ufunuo sura ya 10, nyakati zile ambapo baada ya sura ile ya 17 na 18 ukisoma sura ya 19 kuna yule malaika aliyesema akalia akasema tia mundu maana nchi iko tayari kuvunwa. Okay, hii ndio ilikuwa sasa ni kwa habari ya Ufunuo sura ya 19 mstari wa 17 mpaka ule wa 21. Ukisoma sura ya 10 nasema tia mundu maana mavuno yamekamilika. Ndio unaona ngoja nikusomee, huenda labda utakosa kuelewa. Ngoja nikusomee ili nikahitimishe hapo. Inasema hivi, ili yalikuwa ni matayarisho kabla, yani malaika walitoa hii tahadhari wakiambiana kule juu ya kutokea kwa matukio ya mstari wa 17 mpaka ule Ufunuo 19 mstari wa 17 mpaka ule wa 21. Alisema hivi, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo. Historia ni ndefu, naomba nianzie mstari wa 5. Na yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake na kulia kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na kukawia tena baada ya hayo, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowatangazia watumishi wake hao manabii. Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, nenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika, kitwae kile kitabu aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo, akanipa kile kitabu. Haleluya. Naomba niishie hapo. Nilichokuwa nataka nikwambie kwa habari ya kuivuna nchi. Okay. Tumesikia kwa habari ya kwamba akalia akasema hakutakuwa na kukawia tena, labda isipokuwa mpaka kwa ile baragumu ya saba. Hii ni ipi sasa? Hii kwa mfano ndio inasema ni ile ambayo nakuonyesha sasa ni katika ukamilisho wa hii pigo la mwisho la kufutwa utawala wa New World Order ambao ni serikali moja, dini moja na pesa moja katika mfumo wa dunia, na itakuwa ni yule shule ya Ufunuo sura ya 19 mstari wa 17 mpaka 21. Lakini kuna neno lilisoma na kwamba sasa ili itimie ile siri ya Mungu aliyoambiwa nabii. Hii ni ipi? Hii tunaipata kwa kusoma, ipo imetajwa katika Ufunuo 17, Ufunuo 17, Hii ni Ufunuo 17 mstari ule wa Haleluya sana.
Hebu ngoja nione vizuri hapa. Hii tunazungumza kumrazi kidogo, mstari unanikimbia kimbia kwa sababu ya kukimbizana na muda. Haleluya. Haleluya, haleluya. Na tunaona hiyo ni gani sasa? Hii ni ule hii inazungumzia ile Ufunuo 11 mstari ule wa 17 au Ufunuo 17:17. Ufunuo 17:17 ni kitu gani kipo hapo? Ufunuo 17:17 tunaona kuna kesi inaitwa maana Mungu nakusomea Ufunuo 17 ile siri inayo neno ya siri ya Mungu ifunuliwe. Ni ipi? Ni kwamba maana Mungu ametia mioyoni mwao kufanya shauri lake na kufanya shauri moja na kumpa yule mnyama ufalme wao, hata maneno ya Mungu yafanye nini? Yatimizwe. Na yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Haleluya. Hii ni ile vita ya Armageddon, Ni vita ya Armageddon. Haleluya sana. Ni vita ya Armageddon ndio unayosikia hayo mambo ya siri kuu ambao wafalme wakapigana na Mungu na Mungu akafanya akawaangamiza kabisa. Na baada ya hapo nataka nikuambie kwamba mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa YouTube channel account inafahamika kwa Neno la Uamsho, ya kwamba hii ndiyo habari, ndio nyakati ya 9 na ya 10 ya mpito wa dunia, ambayo ni kwa habari ya dhiki kuu na mambo yake ambayo yatatokea katika nyakati hizo. Nimekuelezea kwa weledi na kwa upana sana mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Na baada ya hapo shangwe uliyoiona sura ya Ufunuo sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Hii ndiyo matayarisho sasa, na ya kwamba baada ya hapo, kila baada ya kuangamizwa kabisa huo utawala huo kufutwa, basi tunaona Mungu Yesu Kristo atashuka na mwaliko mkuu. Baada ya kushuka hapa duniani ili kuja kuishi, atashuka tuje tuishi miaka 1000 hapa duniani. Watu gani hao watakaoishi na Yesu Kristo miaka 1000? Na atashuka na watu gani? Tutakuja kuona sasa. Hiyo ni nyakati ya 11 ya mpito wa dunia, ambayo ndio kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo hapa duniani baada ya kufuta ile mamlaka ya yule shetani na utawala hapa duniani. Na kuhakikisha tangu mara baada ya hapo hakutakuwa tena na utawala wa shetani. Ndio basi tena ndio tunaelekea kwenye Ufunuo 21 na 22 ambao ya mbingu mpya. Sasa tutaishi miaka 1000 kwanza, alafu ya watu sasa ya kuja kufanya utimilifu sasa wa mwisho wa dunia. Hii haitakuwa mwisho kabisa wa dunia, na haitakuwa mwisho na hukumu ile ya jumla ile watu kutupwa kwenye moto wa milele. Hii itakuwa ni maangamizi tu ya watu ambao watakuwa haina chapa ya mnyama. Sasa baada ya hapo kutakuwa na hukumu ya milele baada ya miaka 1000. Tutakuja tuone katika kipindi kijacho. Na Mungu akubariki sana. Na kukumbusha mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa YouTube channel account yetu, usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza kengele ili kadri tunavyoendelea basi upate notification ya kwamba tumeweka masomo mengine mapya. Na hivi nikukaribishe sana kuendelea kutazama na kusikiliza YouTube channel account yetu inayofahamika kwa Neno la Uamsho, na huwa tunaisambaza katika Facebook, 3D, tunaisambaza Instagram, tunaisambaza haya yote nayo unayapata huko YouTube unayapata. Kwa hiyo ni wewe tu, ni namna TikTok utayakuta haya. Kwa hiyo ni wewe, ni namna na bidii zako ya kuyatafuta haya maarifa ili kuyafikia. Lakini haya ni kati ya maarifa ambayo ni ya thamani na gari ambayo tunayatoa pasipo gharama yoyote, lakini ni ya muhimu sana, na utayakumbuka wakati utakapokuwa unayahitaji na usiweze kuyapata tena. Lakini kwa sababu unayo nafasi, tumia vizuri wasaa wako katika kujifunza na kuyashika haya mambo, na Mungu akubariki sana. Kuna mtu huenda anasema, sasa wewe mtu namba zako hatuna, hatujui namna ya kupata tukiwa na mambo ya kutaka kujifunza zaidi ya kukuuliza. Namba yangu ni 07 6 3 9 8 3 7 na 47. Hiyo ndiyo namba yangu, inapatikana WhatsApp, inapatikana jambo. Lakini kama utakuwa na jambo lolote la kujadili, unakaribishwa masaa 24, isipokuwa usinitumie message ya kawaida kwa maana SMS, lakini unaweza ukanitumia ujumbe kwa WhatsApp. Unaweza ukanipigia WhatsApp au ukanipigia kawaida tukajadili nami, kwa sababu nakuwa busy sitaweza kusoma message za SMS. Na Mungu akubariki sana, nami nikukaribisha na kukualika sana kuendelea kuwa mfuatiliaji na mtazamaji, si kwa habari tu ya hii channel. Jambo la msingi ni juu ya yale ambayo Mungu anakusudia uyafahamu. Ni mambo mazuri na ya msingi, na Mungu akubariki sana.